Kila kitu utakachokihitaji ili mradi ufurahi kipenzi changu.
Tafurahi sana.
Au ni wakina nani?
Eh.
Shuka chini hapo.
Nini?
Unajikuta mjuaji au sio?
Kichaka. Kichaka. Kuna jambo baya linaenda kutokea.
Jambo gani?
Nimemshuhudia Zero kwa macho yangu na kundi lake wakiwa wamemshika dada yako. Na kuna kitu kibaya anaenda kumfanyia dada yako.
Hivi huyu Zero ana akili kweli? Mbona kama anavuka mipaka sasa? Ni heri kunivunja mguu kuliko kunivunjia heshima. Hizi ni dharau.
Ina maana unashindwa kuzuia hisia zako, si ndio?
Hisia ni kitu ambacho kinadhihirika, lakini kinashindwa kushikika. Ushajua kabisa Sasha nakupenda sana, nakupenda kuliko
Achana na huyo mtu. Kaa kimya wewe.
Nimejaribu kufanya vitu vingi sana ili mradi moyo wako furahi, lakini ukashindwa kunielewa.
Achana naye
Okay. Hiki ndicho ulikuwa unachokihitaji.
Toka mbele yangu. Mimi sikutaki. Nini?
Kaa kimya wewe.
Mwacheni jamani.
Utalipia yote hayo.
Kwa hiyo unajikuta kibabu lavo, sio? Ni mara ngapi nakwambia wachana na mwanamke lakini unashindwa kunielewa? Nimekuwa kurudia jambo moja hilo hilo kila siku. Sasa hiki ndio ulichokuwa unakihitaji. Na hii ndio dawa yako. Sasha! Sasha. Unajua kabisa nakupenda, alafu unafanya vitu kama hivi. Eh? Hiyo yote ninayofanya ni kwa ajili yako Sasha. Hebu fungua moyo wako basi. Sasha, eh? Kwa unafanya hivyo lakini, eh? Sasha, tambua kabisa nakupenda Sasha.
Sikupendi. Nakuchukia wewe, sikupendi Zero. Nini?
Okay. Sawa.
Sikupenda kuchukia ndio.
Zero! Ni ujinga gani unaoendelea hapa? Ule ni upuuzi. Elimu bila maarifa ni sawa na maji tu kwenye mchanga.
Kwa kuwa umekuja kishari, basi lazima nitakuwa mshari kwa sababu wewe ni mrembo afu mchumba tu. Sihitaji kutumia nguvu nyingi sana. Dakika moja tu mimi nakupoteza.
Wewe ni mtoto wa kiume na unapaswa utambue yule ni mtoto wa kike na wewe ni mjinga mjinga tu mdhaifu. Lakini kwa nini unawanyanyasa?
Oh. Kwa hiyo umekuja kumsadilisha nyani kuwa asali tamu kuliko ndizi, si ndio?
Ni bora uache watu wakiwa huru, ili mradi tuendelee kubaki kuwa na amani. Unipuuze!
Kaka!